Zikawa zimetiishwa chini ya roho. Haleluya. Kwa sikuwa na uoga wakati ule, sikuwa na wasiwasi wakati ule, nikaona wale jamaa kama ni kitu kidogo sana. Haleluya. Ndipo nilipopiga ile bunduki juu, nami nikapanda juu, nikasema moto wa jina la Yesu, kwa jina la Yesu natia moto, moto na Mungu, moto, moto, moto. Mara jamaa akaanza kuweweseka. Unajua silaha za Mungu, maandiko yanasema japokuwa tunaenda katika mwili, lakini hatufanyi vita vyetu kwa namna ya kimwili. Kwa maana silaha zetu zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome na kila kinywacho kinyume na Mungu. Haleluya, haleluya. Bali ni kwamba ile nafsi ya kwangu haikuwepo, nilichoona ni neno la Mungu ndilo lipo. Haleluya, haleluya. Ni kwamba niliweza kuona jinsi gani ninavyomwaga silaha. Hata Mama David anasema kwamba alifikiri kwamba kuna mapepo yamepanda pale ofisini nafanya deliverance. Na wengine pia walisikia napiga kelele kwa jina la Yesu mshindi, wakajua ni mchungaji ndio kawaida yake kukemea kemea. Lakini mara aliposikia kila mmoja akalala mbele. Bwana Yesu asifiwe. Basi wakati tunapambana, jamaa analenga risasi, nilichokuwa naona tu kwenye mtutu wa bunduki moto unatoka. Lakini risasi inapokwenda sioni. Lakini naona moto nini unatoka. Jamaa yuko makini kulenga. Ya kwanza ikapigwa, ya pili ikapigwa, sikupata na silaha yote. Sasa jamaa aka lose control, akaanguka chini. Mara baada ya kuanguka chini, ile bunduki kama imedondoka kule pembeni. Nikwambia ufunuo ulioko pale ni kwamba hawa majambazi, maadui, those are the evil spirits. Hallelujah.
Amina.
Yaani ni manguvu ya giza ambayo yanadominate ndani ya wasioamini. Sema nguvu za giza zinamiliki wasioamini.
Nguvu za giza zinamiliki wasioamini.
Sasa wewe ambaye ni roho, wameweza wajua kwamba ni roho.
Unajua kwamba wewe ni roho, mimi najua.
Anasemaje? Anajua. Haleluya.
Amina.
Tunakuja pale kwenye kitabu cha Efeso 6, nasema kwa maana kushindana